Jeshi la Polisi limehitimisha kazi yake ya kulinda mchakato mzima wa uchaguzi kwenye jimbo la Kinondoni ambayo ilikuwa na marudio kwa ngazi ya ubunge. Tulianza kwa kampeni, tulikuwa na kazi ya kusimamia kampeni zile ziweze kufanyika katika hali ya amani na utulivu, lakini tulikuwa tumejipanga kwamba kipindi cha upigaji kura kitakapofika basi tusimamie vizuri, na tulifanya hivyo. Lakini pia wakati wa kupiga kura, kuhesabu na shangilio ambalo limetoka leo asubuhi, napo tulikuwa tumejipanga kuhakikisha kwamba yote yanafanyika kukiwa hali ya amani na utulivu. Ninalofarijika kutamka ni kwamba vipindi vyote nilivyosimulia vimemalizika kukiwa salama salmin. Watu wameendelea kutimiza wajibu wao wa kikatiba wa kupiga kura kwa kuwa mazingira yalikuwa ni rafiki na wezeshi kwao kwa ajili ya kulifanya hilo. Lakini jeshi la polisi linaendelea pia kuwashikilia watu 40 ambao ni waandamanaji pamoja na wale wawili waliokamatwa na kupigwa miguuni, lakini wengine wamekamatwa, jumla yao 40. Tunaendelea na upelelezi kwa kuwa walikuwa na silaha za jadi, upo uwezekano mkubwa pia walikuwa na silaha za moto, na kwa kuwa walikuwa wamelenga kuwajeruhi na kusababisha vurugu kwa polisi na azma hiyo waliitimiza, upo uwezekano kwamba wao pia walitumia silaha za moto. Kwa hiyo tunaendelea na uchunguzi ili kubaini ni nani amefanya hivi. Lakini kumbuka waandamanaji walikuwa zaidi ya 200. Kwa hiyo tunaendelea pia kufuatilia hao 200, zaidi ya 200, kama kuna yeyote ambaye alikuwa na silaha na akaitumia ikaenda ikamjeruhi huyo abiria, basi upelelezi utatufikisha hapo. Lakini tunachokisema ni kwamba hatua zinaendelea kuchukuliwa ili kuhakikisha kwamba haki inatendeka. Lakini kulikuwa pia taarifa ya kutoka kwa watu wa Chadema pia kwamba mmoja kati ya wafuasi wake aliuawa na mwili wake ukaokotwa Coco Beach. Tunaendelea pia na upelelezi. Bahati nzuri tumeanza kupata maelezo ya namna ambavyo tukio lilifanyika. Jeshi la Polisi linaendelea kufuatilia ili kuhakikisha kwamba wahusika wanakamatwa, wanahojiwa na hatua inachukuliwa ili waweze kufikishwa mbele ya haki. Na ninachoweza kusema ni kwamba niwaombe wananchi wawe watulivu, watupe nafasi katika matukio yote mawili, kwa kuwa tumeshaanza kuchukua hatua. Wawe watulivu, tutawajulisha nini kinaendelea. Na yeyote mwenye taarifa za kutusaidia kupata ni nani alitenda, basi tunaendelea kualika wananchi wote wawe karibu nasi, kwa kuwa tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba Dar es Salaam inaendelea kuwa ni mahali salama pa kuishi.